Najua hapa pana changamoto ya jamaa zangu wafugaji na wakulima, kweli si kweli? Na nikisema jamaa wafugaji wanachukia kweli, lakini lazima tuseme ukweli. Ukiwa kiongozi lazima useme ukweli. Tunataka mfuge, lakini mfuge kwa kuheshimu pia wakulima, na wakulima muheshimu wafugaji. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake, kila mmoja amlinde mwenzie, kila mmoja amthamini mwenzie. Lakini niseme kidogo, ni lazima ndugu zangu, kama una mifugo mingi, jenga tabia ya kubadilisha mifugo kuwa biashara nyingine. Wote mnajua mabadiliko ya hali ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa kwa kasi kubwa. Athari zake ziko dhahiri, matatizo yanayo na changamoto ziko dhahiri. Mvua zikikosekana kwa muda mrefu, mifugo yetu inataabika sana na mingine inafikia kufa kabisa. Sasa kwa ajili ya kuiokoa, ndio maana mara nyingine tunalazimika kuipeleka kwenye mashamba na maeneo ambayo ni yanafanyiwa shughuli za watu wengine. Kuwa na mifugo inayoendana na mazingira ya kuitunza. Vuna mifugo, fanya vitu vingine vya maendeleo. Vitu vingine na vyenyewe vinalipa kama mifugo. Tena ukivifanya hivyo vinaweza vikawa zaidi ya hata hiyo mifugo. Tengenezeni mazingira. Mifugo ni biashara. Mifugo sio ufahari. Mifugo sio prestige, sio ukubwa, utukufu. Ni njia ya kuelekea kwenye utajiri, ufanyaji mzuri wa biashara, uhakika wa maisha nje ya mifugo na ndani ya mifugo michache inayoweza kutunzika bila kero kwa wengine. Lakini niseme, mmefanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyote huku mmefanya, uongo kweli? Mmetenga maeneo kwa ajili ya wafugaji na wakulima, kweli si kweli? Lazima tuheshimu mipaka. Kama eneo limetengwa kwa ajili ya mifugo, libakie liwe la mifugo, na wafugaji mliheshimu, mlitunze, mlitengenezee mazingira ya kulisha mifugo hapo kila mara. Mkiona limeharibika sana wakati huu wa masika, mwageni mbegu, nunueni mbegu za majani ya ng'ombe, zipo zinauzwa, nunueni mwageni. Maana yake hata mkulima si ananunua mbegu anapanda shambani? Jamani, pandeni majani kwa ajili ya ng'ombe. Tuache kutengeneza mazingira ya kuacha kila kitu kufanyika kwa uhalisia, kwa historia, kwa asili. Ninakubali kwamba ng'ombe ni muhimu, lakini tukubaliane pia kilimo ni muhimu. Kwa hiyo kila mmoja anamtegemea mwenzie. Ombi langu kwenu, kila mmoja amheshimu mwenzie, aheshimu mipaka ya mwenzie. Hoja ya kupunguza mifugo si kwamba iondoke, tunasema mifugo ipungue ili iweze kuwa ile yenye idadi unayoweza kuichunga bila kuwa tatizo kwa wengine. Tukiwa na mifugo mingi ya kupindukia, tatizo linakuwa pia kubwa.